Mwaka mmoja tangu mwaka jana vijana waweze kufika mpaka eneo la bunge. Kuna nasaha tatu ambazo ningeweza moja kwa moja kumpa rais wa taifa la Kenya Bwana William Samoei Arap Ruto. Katika nasaha zangu ambazo ningependa kuweza kumpa, kuna mazuri yake na kuna ambayo pia ni mapungufu yake, ni binadamu. Lakini yote tisa kumi tukimwambia huenda yakafanya marekebisho. Jambo la kwanza, Bwana Rais, hawa vijana wako simple, mambo yao hajaweza kutekelezewa. Kutekelezewa mambo yao ni kivipi? Wale walioweza kuuliwa kina Evans Kiratu, kina Rex Masai, kina Mwangi, kina nani, wako wingi, wako wingi. Hawa wote walioweza kuuliwa hawajaweza kupewa fidia. Hilo ni la kwanza.
Hello and welcome to Van TV Media. If you're new here, don't forget to subscribe to the channel, like the video, and share it with your friends to get daily updates.
Hello, hello, hello guys, welcome back to Van TV Media guys. I'm happy guys you are here and we've made this channel to be where it is. For the newcomers, please subscribe the channel and turn on the notification bell. And for the returning subscribers, I do appreciate so much for what you've done to this channel to be where it is, my people. So today it is on 25th June where people had planned to have a protest. Gen Z had planned to have a protest and the remembrance of those people who, the soldiers, the fallen soldiers who were killed in 2024 or protest. So it was today they came up in large numbers into the streets of the CBDs and giving out the grievances on what is supposed to be done by the government of the Kenya to the family and to the family of the fallen soldiers who were killed in 2024. And here I have Alamin Somo had a message to pass on to the President of Kenya, William Samoei Ruto, and the Gen Zs. This is the message that Alamin Somo had passed to them during this protest, where a large number of people had turned out in different parts of Kenya. Just listen to this and just please, the best thing is just drop your comment and tell us what is your opinion during this protest. What is your opinion in the part where you are, in the places where you are, be it in Nairobi, be it in Kisumu, be it in everywhere here in Mombasa. Tell us how the security is during this protest. Do the police did the best way ever been than before? Just drop your comment and tell us what is your opinion in the place where you are, and listen to Alamin Somo's message.
Habari zenu Wakenya wenzangu, ni matumaini yangu kwamba mwazima mubuheri. Jina langu ni Alamin Somo, ni tarehe 25 mwezi ni wa sita mwaka 2025. Ni mwaka mmoja tangu mwaka jana vijana waweze kufika mpaka eneo la bunge. Kuna nasaha tatu ambazo ningeweza moja kwa moja kumpa rais wa taifa la Kenya Bwana William Samoei Arap Ruto. Katika nasaha zangu ambazo ningependa kuweza kumpa, kuna mazuri yake na kuna ambayo pia ni mapungufu yake, ni binadamu. Lakini yote tisa kumi tukimwambia huenda yakafanya marekebisho. Jambo la kwanza, Bwana Rais, hawa vijana wako simple, mambo yao hajaweza kutekelezewa. Kutekelezewa mambo yao ni kivipi? Wale walioweza kuuliwa kina Evans Kiratu, kina Rex Masai, kina Mwangi, kina nani, wako wingi, wako wingi. Hawa wote walioweza kuuliwa hawajaweza kupewa fidia. Hilo ni la kwanza. Alafu jambo la pili, wale walioweza kuua, kuna wale ambao wameonekana waziwazi, walirekodiwa, hawajaweza kuchukuliwa hatua. It's not fair kwamba twawajua, family inawajua muuaji wao ni yule pale, alafu yule muuaji wao yatembee yuko kwenye nino kama kawaida, mtu amekwenda amepewa bondi ameninio kama kawaida. Kwa hivyo ni simple, hakikisha hawa watu wote wachukuliwe hatua. Hakikisha IG, Inspector General, atake responsibility, IPOA wa take responsibility. Hawawezi wakae on side, wapishe mtu anayeweza, mtu ambaye atahakikisha moja kwa moja justice ipatikane, walioua waweze kuchukuliwa hatua, wawe behind the bars sasa hivi, wasio wanatembea. Hilo ni la kwanza. Kwenye la upande wa pili ni masuala ya corruption. Kuna matukio mengi ambayo tumeweza kuyaona ya corruption, lakini mambo yanafanyika alafu hakuna anayechukuliwa hatua. Mfano, kuna mbolea feki, kuna masuala ya afya, kuna masuala ya mafuta. Haya yote twayaona na twayajua, Wakenya hatukulala. Lakini je, nani alichukuliwa hatua? Nani alikwenda nyumbani? Na baada ya kwenda nyumbani, kunaye ambaye moja kwa moja Ile pesa ameweza kuirudisha? Masuala ya vijana natumai nimeweza kukwambia. La pili ni masuala ya corruption. La tatu, Bwana Rais, mimi Alamin Somo nasema Mugala tumuue na haki yake tumpe. Kuna mazuri yako ambayo umeweza kuyafanya. Moja wa mazuri ulioweza kufanya Bwana Rais ni huu uongozi, hizi faida za taifa zima kuzitoa kwenye tabaka moja. Tangu tupate uhuru almost 70% ilikuwa inakwenda kwa kabila moja. Alafu ukiangalia katika zile 70% sisi tuko 42 tribes, kumeongezeka wa Makonde, kumeongezeka wa Pemba, kumeongezeka Wahindi. Sasa tuko almost 45 tribes. Katika hizo 45 tribes, kabila moja peke yake lilikuwa libebe 70%. Ma PS ni wao, mawaziri ni wao, madirector ni wao. Lakini hiyo umeiua hiyo channel. Kwa hilo popote pale ulipo nakupa pongezi, hongera. Hey, especially sisi wa pwani hapa, sisi wa pwani tulikuwa hatupate haya matunda daily, tulikuwa tuko upinzani. Leo hii mimi sijafaidika na chochote kwa upande wa serikali, lakini kuna watu ambao ni wa pwani na wajua wamefaidika, na nasikia raha kuona kwamba kuna mpwani amefaidika na hii upande wa serikali. Kuna mtu si lolote si chochote, lakini ana cheo katika hii serikali yako. Kwa hili tunakupa pongezi kwamba umehakikisha ule ukateli wa madaraka kuutoa katika ninio. Na ndio maana ninaingia kwenye jambo la tatu, upande wa Gen Z. Jamani, kuna vitu viwili msivisahau upande wa Gen Z. Kuna watu wana uchungu sasa hivi. Kwa hivyo haya maandamano, kuna watu wanalipiza kisasi, kuna watu wako kwenye biashara, na kuna watu wako genuine. Ambao wako genuine ni hawa Gen Z. Gen Z wako genuine kabisa. Na kuna watu ambao wanaolipiza kisasi ni wale wamesikia uchungu, ule uongozi umetoka kwao, ule uongozi sasa hivi, ule ukatel umekatwa katwa. Jamani, let us call a spade a spade, not a big spoon. Kama nitatukanwa nitukanwe mimi, lakini ukweli nitauzungumza. Kwa hili tumpa saluti kwamba kutuondoshea huu ninio. Leo hii wapwani tuko kibao katika serikali, wakati uongozi uliopita tulikuwa hatuko kibao kama hivi tulivyo hivi. Wakati uongozi tunao ushahidi, tunaweza tuka print yale maneno mmoja muangalie ma CS manani tangu 202, tangu 207, 2013 zote tunaweza tuka print pale muje mshuhudie, msione kwamba tu tuzungumze litozungumza. Wewe 70% kwani nchi ya baba yenu ama ni ya mama yenu? 70% ni mwe watu wa moja tu, lakini sasa hivi kidogo imekuwa distributed. Kwa hili tusisahau kumpa pongezi Bwana Rais. Namalizia kwa kuweza kuambia Gen Z, nisikilizeni kwa makini. Mimi ni kijana mwenzenu, bado niko na afya yangu, niko kama vile vile vijana walivyo, niko hivyo hivyo. Jamani, tuweni makini sana, kwa sababu kila Gen Z wakiuliwa, kuna baadhi ya watu ndio wako kwenye biashara, kuna baadhi ya watu ndio pesa kwao zinaingia, kuna baadhi ya watu wanasikia raha rais amepewa stress. Huyu rais direct tumuaddress yale tunayoyataka. Huyu rais direct tuhakikishe chochote tutakachomwambia tumwambie katika mazingira ya amani, tusipelekee tukawa tunapungua moja kwa moja, kwa sababu ile kihakika twazidi kupungua, na kuna baadhi ya watu huwaoni group lao kufa, huwaoni group lao kufa kabisa. Wao wanaona tu kulalamika, lakini kwa bahati mbaya wao huwaoni kufa. Wanaokufa ni watu wengine. Kwa hivyo akili kichwani mwetu, tusijiingize katika sehemu watu wanatengeneza senti, sisi tunakwenda mbinguni. Kuna watu wanatengeneza senti, sisi tunakwenda mbinguni. Alafu kuna watu wana chuki ya upande wa kwamba madaraka yametoka, nyama imetolewa mdomoni mwao. Akili kichwani mwenu. Alamin Somo, Mombasa County. Bwana Rais, rekebisha haya niliyokuambia, utaona kidogo kutakuwa na afueni, na usiporekebisha hata mimi pia sitokuunga. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mombasa County.